يا راغبا في الخير والحسنات، احفظ كلاما صيغ بالأبيات. الخير ليس بكثرة أو قوة، الخير كل الخير في البركات. كم من غني قد تكدر عيشه، يطوي لياليه على الحسرات. فاحرص على البركات من أسبابها، جمعت أخي في النظم بعد شتات. كن تاليا سور الكتاب مرتلا آياته في الجهر والخلوات. أنجز شؤونك في البكور معجلا، واحرص على التقوى أخي بثبات. كن واصلا يا صاحبي رحما، وإن قطعت وصلهم يا أخي بصلات. كن شاكرا دوما لرب منعم، واستغفر الله من الزلات، واستغفر الله من الزلات. يا راغبا في الخير والحسنات، احفظ كلاما صيغ بالأبيات. الخير ليس بكثرة أو قوة، الخير كل الخير في البركات. كم من غني قد تكدر عيشه، يطوي لياليه على الحسرات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko sehemu ya Kaloleni kwenye kijiji cha Chanagande. Nimekuja mimi hapa kuwafikishia maji, sadaka ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ndio sadaka bora, na maana hii yatoka kwa ndugu yetu aliyoko London. Mwenyezi Mungu amjazi kila la kheri, Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani hasanati yake siku ya Kiyama. Haya maji ni gari mbili, walillahi alhamdu, nimeleta kupitia kwa maana yake gari mbili za maji, ambapo kwamba vijiji takriban viwili vimepata maji, tena kwa wote ambao kwamba Waislamu na wasiokuwa Waislamu wote wamepata maji. Sehemu ya huku watu wana shida sana na masala ya maji na watu wana kiu sana kupitia suala kama hili. Mwenyezi Mungu akubariki sana, Mwenyezi Mungu akuhifadhi wewe na familia yako. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا راغبا في الخير والحسنات، احفظ كلاما صيغ بالأبيات. الخير ليس بكثرة أو قوة، الخير كل الخير في البركات. كم من غني قد تكدر عيشه، يطوي لياليه على الحسرات. فاحرص على البركات من أسبابها، جمعت أخي.
Ndugu katika imani, ile kule ni gari ya kwanza na hii hapa ni gari ya pili. Wengine wanachota hapa na wengine wanachota kule. Nalotaka kusema mimi ya kwamba sote twajua thamani ya maji na sote twajua kiu ni kitu gani. Leo watu hawana maji na watu wanasikia kiu, licha kwenye kufua na maji ambayo kwamba ni watu kuogea, bali ya kunywa hawana. Ukiangalia video kama hii utafahamu ya kwamba tuko kwenye neema. Hata tukisema kwamba sisi tulioko mijini hatupati maji, hatujawafikia walioko mashambani. Walioko mashambani wana dhiki na walioko mashambani wana uzito. Hali halisi mwaiona namna watu wanavyopigania hali kama hii. Kwa hiyo ni hali nzito sana, ni sisi kuwafikiria na ni sisi kusimama na wao, na hususan kwa sasa hivi kwenye mwezi uliotukabili, Mungu akipenda hauko tena mbali, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wana shida ya maji, watu wana shida ya vyakula, na huwa wako kwenye saumu, wafunga lakini hawajui watafuturu nini, na wafunga na hawajui watakunywa nini. Sisi wacha maji, sisi watu wataka juisi wenyewe, tunakunywa aina tofauti tofauti za juisi. Watu wa huku hawana haja ya juisi, wala watu ya huku hawana haja ya maji baridi, ili mradi wao wanachokitajia ni maji tu. Tufikirie sana, tusimame na wao na tusichoke kufanya kheri.
Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يا راغبا في الخير والحسنات، احفظ كلاما صيغ بالأبيات. الخير ليس بكثرة أو قوة، الخير كل الخير في البركات. كم من غني قد تكدر عيشه.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama hakika twashukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake ambazo anatuletea. Ama hakika sisi huku ni watu ambao tuna shida sana, kusema ule ukweli, tuna shida kubwa sana, hasa shida ya maji. Shida ya maji huku imekuwa ni kali. Huku kwetu wakina mama hutoka huku saa 9 usiku, saa 7 usiku kwenda kwenye visima kwenda kutafuta maji, na akirudi hapa nyumbani ni saa 3 asubuhi, saa 3:30 asubuhi ndio arudi, ndio apikia watoto. Kwa hivyo tuko na hali ya dhiki sana. Twawaomba mtuhurumie, kila mwenye uwezo atuone imani, muweze kutuletea maji yaje atusaidie. Tuna shida sana sana sana, tuletee maji yaje atusaidie, kwa sababu hata watoto wetu saa nyingine wanakwenda skuli hata bila kuoga. Watoto wanaenda madarasa bila kuoga, watoto hakuna maji. Kwa hivyo twawaomba wasaidizi wetu, wafadhili wetu, tunawaomba mtusaidie tuweze kupata maji. Maji ni uhai, hakuna kitu ambacho tunaweza kwenda nacho bila maji. Kila kitu tunachofanya mpaka tuwe tuna maji. Kwa hivyo twawaomba. Sina zaidi mimi. Naitwa Salim Mwakamsha. Mimi katika hili kundi la Dahawa mimi ni chairman.
Naomba kwa kina mama hapa.
Kwa hivyo tunawaomba wafadhili, yoyote anayejisikia kujitolea ajitolee, mtusaidie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Twashukuru kwa kutuletea maji na Mwenyezi Mungu awabarikie, awazidishie. Sisi kina mama area ya hapa tuna shida sana na maji. Maji ndio tatizo kubwa letu. Hatukai majumbani, hata waume zetu watushuku vibaya kwa sababu tutoka usiku za manane kwenda kutafuta maji. Changamoto zetu nyingi sana kubwa ni maji. Watoto wetu skuli pia wachelewa kwenda madrasa, wengine waenda bila kuoga, shida ni ya maji. Kwa hivyo twawaomba kwa imani zenu na kila atakayesikia tatizo hili letu azidi kutusaidia. Insha Allah Mwenyezi Mungu awabarikie na awajaze.
Sheikh Hassan maliza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na pia vile vile kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza hatuna budi kuziregesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba ametujalia siku ya leo kama hii kupata neema hii ya maji. Kwa uchache tusemeni alhamdulillah rabbil alamin.
rahmatullahi.
Na tunawapa pongezi kubwa sana na kuwashukuru ndugu zetu ambao wametia jitihada hii ya kutafuta ufadhili huu wa maji, ikiwa msiku wetu mkuu ni shekhe wetu Shekhe Obo, mwalimu wetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu inshallah aweze kumfanyia wepesi kila palipo na uzito, na pia vile vile ndugu zetu ambao wana uwezo waweze kuona ule wema ambao anaufanya na ukweli wake ambao anauonyesha, tuweze kusaidia ndugu zetu ambao wako sehemu ya mashambani kama hii. Hii tunavyoona, hiki ni kijiji cha kwanza, na vijiji viko vingi ambavyo vina shida sana ya maji. Kwa hivyo tunaomba iwe sio safari ya mwisho, tuwe tunaanza hapa leo na kesho inshallah biidhnillahi taala tuombe basi kijiji chengine inshallah tunahitaji maji. Kuna hapa ni Chanagande, kuna kijiji hapa, kuna Mwambani, kuna Birikani, kuna hapa Mihingoni, kuna Jiulize. Vijiji ni vingi sana, siwezi kuvihesabu. Kwa hivyo tunaomba iwe ni kama itawezekana, iwe ni kila siku inshallah biidhnillahi tupate gari hata kama ni moja ya maji inshallah.
Sina mengi ya kuzungumza zaidi ya hapo, nampisha shekhe wangu ili aweze kumalizia kipindi kilichobaki inshallah.
Shukran sana, shukran sana. Mimi pia sina ya ziada isipokuwa yaliyozungumzwa na ndugu zetu, na kila mmoja hufahamu kwa yale yanayozungumzwa. Ni sisi kusimama na wao na kuomba taufiki kwa Mola wetu. Mpaka hapo tutasema wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يا راغبا في الخير والحسنات، احفظ كلاما صيغ بالأبيات. الخير ليس بكثرة أو قوة، الخير كل الخير في البركات. كم من غني قد تكدر عيشه، يطوي لياليه على الحسرات. فاحرص على البركات من أسبابها، جمعت أخي في النظم.